Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Karibu sana. Thank you, thank you, thank you very much. Asante sana kwa sababu ya ushirikiano wako mwema. Ni siku nyingine ya Ijumaa tano tarehe 10 mwezi wa Januari mwaka wa 2024, na ni wakati mzuri ambapo Bwana ametupa na ili tukaweze kukutana tena hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu Mwangaza wa Jamii. Majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Siku hii ya leo nataka kuinua mtu moyo kwa sababu kuna mambo mengi sana huwa tunapitia katika maisha haya, na kwa hiyo ningependa siku ya leo nikakutie moyo ama nikuinue moyo. Kuna maneno nataka nikuongeleshe hapa siku hii ya leo, na ningependa maneno hayo yakakutie moyo asubuhi ya leo. Sijui uko wapi, lakini najua Bwana ataendelea kukusaidia.
Gĩkĩrĩro kĩnene kĩarĩrama.
Karibu sana popote pale ulipo, pengine ni mara yako ya kwanza kuungana nami siku ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima na ubuheri wa afya popote pale ulipo. Huwa ninakwambia ya kwamba maadamu uko hai, Bwana bado hajamaliza kazi yako. Kuna mambo ambayo Mungu anayaandaa kwa sababu ya maisha yako, na ninaamini ya kwamba Mungu kwa wakati wake atakuja na utafurahia.
Akeria kĩrĩrĩra ciana iria cioragithĩtio nĩ mũthamaki Herode rĩrĩethaga gakenge Herode ndakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge na Jusufu marĩ na Mariamu. Herode amenyo nĩ gũciarĩtwo ũrĩa ũkarĩithagia Isiraeli ngoro yake ĩkĩnyitwo nĩ ruo agĩetha nĩguo akoragithie.
Yake kinyitwo nĩ ruo, imenya Herode ndarakoma, gakenge gaku koneke, menyereire Jesũ gakenge, Yusufu marĩ na Mariamu.
Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge na Jusufu marĩ na Mariamu. Mũraika wa Ngai nĩoimĩrĩire Jusufu ũtukũ arĩ kĩroto-inĩ akĩmwĩra oya mwana na nyina more nĩguo honokie gakenge.
Ngai nĩoimĩrĩire Yusufu ũtukũ arĩ kĩroto-inĩ, akĩmwĩra oya mwana na nyina, ore nĩguo honokie gakenge. Menya Herode ndarakoma, gakenge gaku koneke, nĩũmenyereire Jesũ gakenge, Yusufu marĩ na Mariamu.
Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge na Jusufu marĩ na Mariamu.
Karibu sana, karibu sana popote pale ulipo. Ni wakati mwingine ni kupokea hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu. Asante sana. Hawa ni wale ambao wako kule kwa WhatsApp number +254 721 48922, akianziwa na Jose akiwa kule upande wa Nakuru. Asante sana Jose kwa sababu ya kuwa mtazamaji mwema wa runinga ya Mwaminifu. Jane Wahome yuko kule katika kaunti ya Mombasa, anasema ya kwamba ananipokea loud and clear. Asante sana dada yangu Jane, Bwana akubariki. Anasema bado lipo tumaini. Pastor Shindano wa Shindano, Bwana akubariki sana, na tunaendelea vizuri na tunazidi kumwamini Mungu katika huu mwaka mpya na katika hasa ndoto na maono yetu. Usiwache na usiwache kuota katika ndoto zako, endelea kumtumainia Mungu na kwa wakati wake atakuja na atatenda.
Jusufu tu kwakĩoya
Mariamu makĩanjia rũgendo
magĩthiĩ gwĩtũrĩra Misiri nginya rĩrĩa mũthamaki akuire.
Ngĩmenya Herode ndarakoma
nginya kenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge na Jusufu marĩ na Mariamu.
Wycliffe, asante sana ukiwa kule katika maeneo ya Mwihoko, kaunti ya Kiambu kule Kenya. Anasema ya kwamba huyu yuko kule kwa Wingu News, ni mtangazaji mwenzangu ambaye yuko kule kwa Wingu News. Wycliffe, asante sana kwa sababu ya kuipenda runinga ya Mwaminifu. Tunashukuru sana na Bwana aendelee kukubariki. Siku hii ya leo ningependa nikaweze kukutia moyo, na sijui kama umewahi omba na ukaona ya kwamba maombi ni kama Mungu hasikii. Sijui kama umewahi kuwa na hali ngumu ya maisha ukaomba ukaona ni kana kwamba Mungu maombi hayajibu. Mimi ilinifikia siku moja, na pengine unapitia ile changamoto nilikuwa nayo wakati huo, na unaona hii ni barua. Hii hapa ni barua. Na juzi nikiwa nimekaa nilisikia tu, nikaingia kwa wallet wangu nikapata hii barua. Na hii barua unajua niliandikia nani? Nilimwandikia Mungu. Kuna ile imani unasikiaga imani ya kiujinga. Hiyo ndio nilichukua. Nilifanya mambo kwa imani ya kiujinga. Na hii barua sijaandika sasa. Hata nilishangaa sana kuipata kwa wallet yangu. Na umuthi ndirenda kumĩrĩria mundu. Ndĩrenda rĩu ngũthomere marũa marĩa ndandĩkĩire Jehova. Baada ya kuona nimetatizika, shida zimekuwa mingi, maombi ni kama hayajibiwi. Sasa nikabidi nikachukua kalamu na karatasi nikaandika barua. Hii barua iliandikwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 9 2017. Wakati huo mke wangu yuko Nairobi, mimi nami niko Mombasa, bado ninahangaika na maisha. Ilikuwa ni saa 5 usiku. Na nitaanza kusoma vile nilivyoandikia Baba wa mbinguni barua. Hii ni ile imani ya kijinga. Ihoya rĩa Jehova, ihoya rĩa favor ya Ngai ya mbeca iria ndandĩkire iria ndendaga. Atĩrĩrĩ Jehova Ngai wakwa, ũnjĩrĩte ũũ, ngĩmũkuũtĩra maandĩko mũgwanja, ngĩambia na Mathayo 7 kamũhari ka 7, na karoiga ombeni nanyi mtapewa, tafuteni. Na ndiendire gũthiĩ na kũu na mbere, ndandĩkire hau ombeni nanyi mtapewa, ngĩrĩkia. Ngĩcoka ngĩthiĩ Mathayo oyo 7 kamũhari ga 11 karĩa karoiga atĩrĩrĩ, Ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩrĩrĩria atĩa kũhe indo njega andũ arĩa mamũhoyaga. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapea wao wamuombao? Ngĩmwandĩkĩra, si ni zaidi? Okay, ngĩthiĩ John 14 kamũhari ga 13, naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩngawĩka, nĩgetha Ithe witũ agocithagio na ũndũ wa Mũriũ. Johana 14 kamũhari ga 14, niĩ mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ na rĩtwa rĩakwa nĩngawĩka. Nĩ marũa maya nyandĩkĩire Ngai. Haya, ngiuma hau ngĩthiĩ Isaya 43 kamũhari ga 26, maroiga atĩrĩrĩ, ta ndirikania maũndũ na tũtue cira twĩ hamwe. Ndĩmũririkanie, baba nĩngũhoete mũno, baba nĩ ndĩrenda kĩna, mũtũrĩre wakwa ti mwega. Agakiuga ta ndirikania. Biblia ya Gĩthweri yugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Isaya 43 kamũhari kau ga Kamũhari kau ga 26. Isaya. Isaya, oh, yuko hapa. Isaya 43 26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haya, nikaendelea. Ndari 23 kamũhari ga 19. Rĩu ndari na ibuku rĩrĩkũ na Gĩthwaĩri? Ngwĩciria nĩ Hesabu. Ndari ĩroiga Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Ndari 23 kamũhari ga 19. Nĩ marũa ndĩrathoma maya niĩ ndandĩkĩire Ngai hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2017. Jeremia 32:27. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa andũ othe arĩa marĩ muoyo, nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya? Nyandĩkĩte ngutĩte maandĩko marĩa ndahoyaga namo hĩndĩ ĩyo. Maya nĩ maandĩko marĩa ndahoyaga namo hĩndĩ ĩyo, na inafika mahali unaona kama sasa Mungu hasikii. Unaona sasa uandike barua na umuokotie hayo maandiko yenye ameongea yote, sasa unaiweka. Haya, nikamaliza, niliandika hizo, nilimalizia hapa kwa Jeremiah. Mimi ndiye Mungu. Jeremiah 20:32-27. Atiriri, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa andũ othe arĩa marĩ muoyo, nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya? Mimi ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo lipi ngumu ambalo siliwezi? Nao nĩndarĩkia marũa makwa ngĩrĩkia ngiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo ũhoro wakwa ona ihoya rĩakwa Baba. Nĩnginyĩte kũnoga nĩ kũnyamarĩka. Hingia ciugo icio warĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩnginyĩte kũnoga ona kũnyamarĩka. Hingia ciugo icio warĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ameni. Nĩ niĩ mũrũguo Joeli. Nĩ niĩ mũrũguo Joeli. Rĩu rĩ, mpendwa, kuna vitu huwa unaweza ukazifanya ukaona kama ni ujinga, lakini kumbe Mungu ameziweka. Lakini kumbe hayo maombi ambayo umeyaomba wakati huo, ukaomba ukalia sana, kwa sababu ikifika mahali niandike hii barua, nini nilikuwa nimefika mwisho. Unaweza kuwa umefika mwisho siku hii ya leo, na hata mke wangu hajui kuna mambo kama haya. Maybe atajua atakapoona hii show, lakini hata yeye hajui kwa sababu nikiandika hakukua. Lakini baada ya kuangalia vile Mungu alivyofanya baada ya barua hii, sababu kuna mambo mengi sana Mungu ameyatenda thutha ũyũ baada ya barua hii tangu 2017 na tukaja mpaka siku hii ya leo. Ni miaka mingapi? 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Ni miaka sasa, ni miaka tuseme 6, kwa sababu ndio tumeingia 2024. Nilikuwa tu nimeiweka na sikuwahi itupa. Nilikuwa wallet ikiharibika ninabadilisha, ninachukua ile barua ninaweka kwa wallet nyingine. Nilikuwa ninatembea na hiyo barua ikiwa kwa wallet, kwa sababu nilikuwa nikikaa ninamwambia Baba, onokorwo ndingĩhoya maũndũ nĩũĩ he maũndũ ndakwandĩkĩire. Kuna mambo nilikuandikiaga na iko hapa kwa wallet yangu. So nilikuwa ninatembea na hii wallet usiku na mchana, ilikuwa kwa wallet, ilikuwa kama pesa. Na wacha nikwambie ndugu yangu, popote pale unapo nipokea ukiwa, Masikio ya Mungu huwa yanasikia. Masikio ya Mungu huwa yanasikia.
Herode mũthĩ nĩ caitani, tondũ nĩarenda ngoro yaku, arenda gũtiga muoyo, mũndũ wa Ngai wĩmenyerere. Herode ndarakoma nginya akenge yaku koneke, nĩũmenyereire Jesũ akenge ta Jusufu marĩ na Mariamu.
Masikio ya Mungu kumbe huwa yanasikia. Kitendo hiki nilikifanya na Mungu amekuja. Mungu alinikujia. Mambo mengi nimeyapitia katika maisha haya na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu. Na huenda Mungu ameniweka mpaka wakati huu ili uweze kusikia ushuhuda kama huu. Sijui imani yako iko vipi, lakini nataka uangalie tangu 2017 niliandika, nikaifunga, nikaiweka kwa wallet. Na hata sasa nimeitoa kwa wallet. Nikibadilisha wallet, nilikuwa ninabadilisha na barua hii kama ID ama certificate muhimu sana kwangu. Mpaka ile siku nitaona Mungu ametenda. Na niko hapa kukuambia ya kwamba Mungu ametenda. Kwa sababu leo silii, kwa sababu leo sisumbuki, kwa sababu leo zile vitu nilikuwa ninapitia wakati huo Mungu alinihurumia. Na hivi ninaishi vizuri, sio kama wakati huo. Nilikuwa naishi maisha ya kubahatisha. Nilikuwa naishi maisha tu, kumekucha asubuhi, ukiona jioni umekula ni sawa. Lakini sasa niko na tumaini. Na ndio maana yake huwa ninakwambia kesho yako ni nzuri kuliko leo. Na kwa hiyo hauna nafasi ya kukata tamaa katika haya maisha. Hauna nafasi kabisa. Ijapokuwa unapitia changamoto siku hii ya leo, haina nafasi kabisa ya kukufanya wewe ukaweze kukata tamaa na maisha. Ni kwa sababu kuna mambo mengi sana na mazuri ambayo huyu Mungu amekuwekea wewe kwa sababu ya kesho yako. Kuna mambo mengi sana na mazuri ambayo Bwana ameandaa na anayaandaa kwa sababu ya kesho yako. Kwa hivyo, ijapokuwa leo huna, lakini kesho utakuwa nayo. Ijapokuwa leo watu wanakudharau, lakini kesho watu hawatakudharau, kwa sababu Mungu atakuwa amekuvukisha katika hicho kiwango kingine. Angalia hii barua vile inavyomalizia. Ucio niguo uhoro wakwa ona ihoya rĩakwa. Hayo ndiyo maneno yangu na hata ombi langu. Baba, nimefika mwisho, nĩnginyĩte mwisho, nĩnginyĩte kũnoga na nĩ kũnyarirĩka. Nimefika mwisho, nimechoka na kutabika na kusumbuka. Hingia ciugo icio warĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ameni. Timiza hayo maneno uliyoyaongea katika maisha yangu. Nikasema amen. Ni niĩ mũrũguo Joeli, ni mimi mwanao Joeli. Nikafunga barua yangu na nikaiweka. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anafanya yale mambo ambayo tunashindwa kuyafanya. Nataka nikusomee neno hapa katika kitabu cha Wafilipi 4, na nataka nisome mstari wa 6 nafikiri na wa 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Msijisumbue kwa neno lolote.
Kwa sababu hata unapojisumbua hakuna jambo ambalo unaweza ukajifanyia. Hakuna kitu ambacho unaweza ukajiongezea katika maisha yako. Kwa hivyo ni usijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kila neno ni kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Katika hizo hali ambazo unazozipitia ni vyema ukae ukimshukuru Mungu, kwa sababu Mungu huwa anafurahishwa na ile roho ambayo huwa inamshukuru. Unamwambia Mungu ni asante tu kwa kipindi chochote kile utakachokipitia katika maisha. Usiwe mtu wa kunungunika, usiwe mtu wa kuongea vibaya juu ya maisha yako, usiwe mtu wa kumnungunikia Mungu. Katika hali zote ambazo utakazokuwa unazipitia, umshukuru Mungu katika hali ya kusali na kuomba na kumshukuru Mungu. Na katika hali hiyo hoja yako na ijulikane na Mungu, kwa sababu ni Mungu tu. Hii barua mke wangu hajawahi iona. Ni mimi nilikuwa ninaongea na baba yangu, na mimi ninaamini baba yangu sana, hawezi ni fail. Na niliandika hii barua nikiwa na imani kubwa siku moja itatimia. Na hata kama haijatimia yote, bado ninashukuru Mungu kwa sababu kuna kiwango fulani amenipitisha, kuna kiwango fulani cha yale baadhi ya mambo ambayo nilikuwa ninapitia wakati huo na sasa sinayo. Sasa amenivusha katika mambo hayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, popote pale ulipo, nilitaka leo nikainue roho yako. Nilitaka leo nikunenee neno hili. Sijui kama unaweza ukawa na imani ikafika mahali pia wewe ukaona nimeomba sana ni kama maombi sijibii. Ukachukua, imagine umekaa usiku peke yako, usingizi umekupotea, unachukua kalamu na karatasi. Kama vile unaweza ukaandika barua ukituma kwa ofisi ukiomba kazi. Kama vile unaweza ukaandikia mtu barua ukitaka kitu fulani. Imani hiyo ndio nilichukua, nikijua ninayeandikia barua si muongo. Si muongo. Na ndio nikaandika hapa, Baba umesema wewe si mwanadamu uongee uongo. Yale mambo umeongea utayatimiza katika maisha yako. Sijui katika maisha yangu, sijui ni lini na sijui itafanyikaje, lakini ninachokijua ni kwamba wewe Baba si muongo. Wewe si kama mwanadamu, wewe si kama mwana wa Adamu uongee uongo. Yale yote ambayo umeyaongea utayatimiza juu ya maisha yangu. Na kwa hiyo nimeandika maneno haya yote ambayo umeongea, ombeni mtapewa. Mambo yote ambayo umeyasema, wewe ni Mungu wote wenye mwili, ni jambo lipi gumu kwako? Nilikuwa nimeandika yote, nilipitia hayo maneno nikayaandika. Na nikamwekea Mungu, nikamwambia mimi barua yangu ndio hii, na zile pesa ninataka kwa maisha yangu ndio hii. Oh jamani, Mungu wangu kumbe anasikia. Kumbe huyu Mungu hata wakati hatuna rafiki. Na ndio manake leo neno la Mungu linasema kwamba hoja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hata mwanadamu akizijua, mwanadamu hawezi kukusaidia. Hata mtu wa dunia hii akijua shida ambayo unayoipitia hawezi akakusaidia, lakini Mungu Baba wa mbinguni yuko na msaada wako.
Gĩkĩrĩro kĩnene kĩarĩrama akĩria kĩrĩra ciana iria cioragithĩtio nĩ mũthamaki Herode rĩrĩethaga gakenge Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke nĩũmenyereire Jesũ gakenge na Jusufu marĩ na Mariamu.
Naelekea kumalizia kipindi wakati huu wa siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kukubariki. Mimi huwa ninakuja hapa nikutie moyo, na huwa ninakuja hapa nikainue roho yako. Naweza kosa mambo mengi sana wakati huu katika studio za runinga ya Mwaminifu, lakini kupitia neno moja la Mungu litakusimamisha na litakutia moyo. Acheni tukaweze kukaa kwa imani. Acheni tukatazamie Mungu katika maisha yetu. Acheni tukaweze kujua ya kwamba Mungu wetu hakuna jambo ambalo hawezi akalifanya. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Ni wewe umuelezee.
Na kama vile Paulo anavyotufundisha katika kitabu hiki cha Wafilipi 4 na mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo kila kitu katika dunia hii itawahifadhi mioyoni mwenu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote za mwanadamu na za wanyama. Amani ya Mungu ipitayo kila kitu itawahifadhi. Itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo mpendwa, katika changamoto hiyo muone Mungu na ujue ya kwamba kuna mambo Mungu anayafanya. Kama amenitendea, hata wewe anaweza akakutendea. Kama amenikumbuka, hata wewe anaweza akakukumbuka. Ni ufanyeje? Ni uendelee kumtumainia Mungu na uendelee kukaa kulingana na mpango wa Mungu. Basi nataka nikuage na nikuache na neno hilo na niwache wimbo huu ukimalizia malizia kipindi. Rwimbo rũrũ rwĩtagwo Menyerera Gakenge, rũinĩtwo ni Joel Barton. Na kwa hiyo tutakutana wiki ijayo katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, na nitakuacha tu na neno hili nikwambia kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Niruhusu nikuage kwa sasa. Runinga ni ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, na tuko hapa London. Wimbo unaomalizia kipindi unasema unaitwa kwamba Menyerera Gakenge.
Ndarakoma nginya kenge gaku koneke, nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu. Gĩkĩrĩro kĩnene kĩarĩrama akeria kĩrĩrĩra ciana iria cioragithĩtio nĩ mũthamaki. Herode rĩrĩethaga gakenge, Herode ndarakoma nginya gakenge gaku koneke, nĩũmenyereire Jesũ gakenge ta Jusufu marĩ na Mariamu.
Asante sana na Bwana akubariki.